Ananyata, anaenda kukamsha katoto. Anakanyanyua. Wanaanza kunyata baba na mtoto, wao wananyata, wananyata, wananyata. Wanaenda sebuleni, wanakaa, wanaanza kucheki, wanamtegemea mama ameshalala. Kanaangalia katoto movie ikifika saa 6 katoto kameshalala, baba bado uwezo huko. Anakachukua tena ananyata. Ananyata, anakalaza tena. Asiku mtoto anasema, yaani mama jana ukanifukuza ukaniambia nikalale, ukaona umeweza. Kwa taarifa yako baba yule unichukua usiku kanyata, kanichukua, nikaenda kucheki movie. Huyu ndo baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa ukienda hata kwenye familia na ugundua tu huyu baba kidogo hizi kama zimechegama hivi. Lakini huyu hapa zipo vizuri. Kuna mambo ya ajabu watu wa Mungu nitakueleza huko mbele ambayo yanafanyikaga. Mwingine hapendi kuwa vile. Kutumia pesa tu nao ni akili watu wa Mungu. Mwingine akipata tu hela hivi basi akili inaruka hivi. Mpaka zigonge ziishe ndio nyumbani anaanza kurudi sasa. Niambie huyu kama anakuja kujenga atakuja kufanikiwa. Lazima kuna tatizo mahali kabisa. Na mengine yanahitaji maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Baba mwenye akili anaweza kukubali watoto imepatikana chakula kidogo ale yeye kwanza ndipo aje kula watoto, anaweza kukubali. Anasema wale kwanza watoto ndipo anakuja kula. Na tu vitu kidogo kidogo kitu tunaonyesha kama akili bado hazijafanya vizuri. Mwingine anaenda kula kitimoto kilo moja mwenyewe. Nyumbani wanakula cabbage. Na wanawake wengine wanakamataga akili ya baba wa watu. Wanashikwa akili. Utakuta familia zingine baba ameacha familia, kahamia nyumba nyingine kule. Alafu kaza ukitafakari unasema, yaani huyu baba, yaani mke wake mzuri vile anaenda kwa yule. Unashangaa unajiuliza, sasa kampenda nini yule pale? Amehamia pale kabisa, hatoki. Nyumbani kabisa amesahau. Unashikwa akili, ukumbuki nyumbani. Alafu baadaye zikirudi unaanza kushangaa, hivi niliacha familia? Hivi mimi niko vizuri? Unaanza kujilaumu mwenyewe. Ndio ujigundue kwamba ziliibiwa akili kabisa. Maana baadaye kukaa unatafakari unaanza kuwaza, kwani nafanya upumbavu? Na mimi napendi kabisa. Ila baadaye kitu unaanza kuwaza, hivi mimi hivi na akili sawa sawa? Familia inateseka hivi, watoto wanavaa nguo zimetoboka, mimi nafanya hivi, sitarudia tena. Lakini unarudia tena. Wanazichezesha kidogo hivi. Tutakuja kucheki huku mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Niko na watu darasani.
Amina.
Niko na watu darasani. Amina. Natamani akili wazitumie vizuri vizuri kabisa. Zitumike. Usipozitumia maisha yako yatabaki pale pale, wewe ukasogea mbele. Haleluya. Amina. Haleluya.
Amen.
Ngoja niwape ushuhuda mmoja. Kuna dada mmoja alikuwa Kenya, anafanya biashara vizuri, ana kampuni yake. Akapata mchumba mzungu, akaolewa, akaenda kuishi Marekani na yule mzungu. Alipoolewa tu ghafla kampuni akafunga, biashara zikafungwa, akawa mama wa nyumbani. Ila mume wake ndo anabuni biashara, anafungua kampuni na kadhalika. Siku akaota ndoto, anaona amekaa na mume wake. Yule mume wake anachukua hivi kichwani, alafu anakula. Anachukua kichwani anakula. Maana yake nini ndoto? Kampigia simu mchungaji anamuuliza, ati nimeona mume wangu anafanya hivi anakula. Anafanya hivi kwa yeye mama, huyo mwanaume amekula akili zako. Anasema kweli mchungaji, maana toka amenioa mimi ni kabla hajanioa nilikuwa nimefungua kampuni zangu na biashara. Toka amenioa nimefunga kampuni zangu. Ila yeye ndo anafanikiwa zaidi. Yule mchungaji akamshauri, mama basi rudi nyumbani Tanzania, kwenu Kenya, rudi nyumbani. Akamwambia ni mchungaji, hapa nilipo hata kurudi nyumbani siwezi. Akamwambia kweli binti yangu huwezi ukarudi, maana hata akili za kurudi nyumbani amekula wewe mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anakukula akili mpaka yaani azibaki kabisa, hata akikumbuka nirudi nyumbani hukumbuki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnakumbuka mfano Yesu alitolea, nitaka niame hapa nakuta Roho Mungu ananisukuma nitaka kubaki hapa. Yesu alitolea mfano kwamba kuna baba mmoja alikuwa na wana wawili. Mmoja akaomba sehemu ya mali, yule mdogo akaomba sehemu ya mali. Baba, ninaomba sehemu ya mali, au aliomba mtaji. Alipopewa akaenda nchi ya mbali, akala na makahaba. Zilipoisha akaajiriwa kulisha nguruwe. Anachanganya pale na walisha. Wanapokula nguruwe akaenda kutamani yale maganda. Naye akawa anapiga kofi kidogo anakula chakula cha nguruwe. Lakini baadaye akakaa, Biblia inasema akawaza ndani ya moyo wake, kwa nini mimi napata shida? Ngoja nirudi kwa baba yangu nikamwombe baba msamaha. Lakini huyu mwingine alikuwa nyumbani mtiifu, shambani, Kubembeleza watoto kwa watawaza baba watoto belia, amejialishia na watawaza. Yuko nyumbani. Niwaulize swali, kati ya hao wawili yupi ana akili? Aliyebaki nyumbani na aliyeomba sehemu ya mali kaenda nchi ya mbali, yupi ana akili?
Aliyobaki nyumbani.
Wanaosema aliomba sehemu ya mali nyoshe mkono kwamba ndo ana akili. Mtu wawili, watatu, wanne. Aliomba sehemu ya mali wana akili, si ndio? Haya, wanaosema aliyebaki nyumbani ndo ana akili nyoshe mkono. Ambao hawaelewi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naungana na yule aliyeomba sehemu ya mali akaenda nchi ya mbali. Ndo ana akili. Bwana Yesu asifiwe. Ingawa naye zilikuwa zitoshitoshi, lakini zilikuwemo angalau, yani zile zilikuwemo. Ila huyu wa nyumbani ndo kabisa ile ndo hazikuwemo. Kwa sababu yule pale miaka zinaenda yuko kwa babake na mamake. Zinanyoa ndevu, miaka nyumbani. Baba anashangaa, labda itakuja siku atasema baba, nimeona binti fulani pale jirani hivi mzuri. Hasemi amekaa nyumbani. Baba anaona jiongezi mtoto. Yeye kila siku shamba anarudi. Sijui nini anarudi pale nyumbani. Anaona kama mali ya babake ndio ya kwake. Hajiongezi, baba nimeona biashara fulani, naomba na mimi nipe kamtaji nianzishe. Yuko nyumbani tu. Ila huyu mdogo huyu zilikuwemo, ingawa zilikuwa hazitoshi maana alikula ile mali aliyopewa. Ila zilikuwemo. Ukikompea hapo, ukifananisha, angalau huyu ambaye aliomba sehemu ya mali amepewa kuomba sehemu ya mali ya kufanya kosa, ila alikuwa hajui namna ya kuzitumia zile pesa. Akala na makahaba. Wakatokea toka mlagai wakakamata akili na yeye. Akili zilikuwa sasa kazitaka. Akaanza kuonga. Zikaisha. Lakini sasa cheki ambazo zilikuwepo. Alipoona zimeisha akaanza akajiongeza akaajiriwa. Alikuwa na akili akaanza kuvunja milango ya watu. Akaanza kuombaomba, akaomba sehemu, akaomba sehemu akawa anafanya kibarua cha kulisha nguruwe. Akaajiriwa. Baadaye tena akakaa akawaza. Huyu akili zilikuwepo. Akasema ngoja nirudi kwa baba nikaombe msamaha. Kwa akili zilikuwepo. Angekuwa hana akili hata nyumbani asingekumbuka kurudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu zilikuwepo alipoanza, Biblia inasema akawaza ndani ya moyo wake, maana akafikiria, akatumia akili. Akasema nitarudi kwa nani? Kwa baba. Akaanza kurudi. Anaanza kuona aibu kuingia. Baba alipoona kwa mbali, baba akatoka nduki, akamdaka, akambusu. Haleluya.
Amina.
Baba, nimekosa juu yako na juu ya mbingu, nisamee. Nilikula ile mali ikaisha. Baba anamwambia, mwanangu, vyote vilivyopo hapa ni vya kwako. Ulikuwa umekufa, sasa umefufuka. Ulikuwa umepotea, sasa umeonekana. Rudi nyumbani mwanangu. Bonge la pato akaliweka, ikachinjwa kondoo. Yule jamaa yule aliyekuwa yupo nyumbani anasema nirudi nyumbani siku hiyo, anashangaa pati inapigwa pale. Inapigwa, nyimbo zinapigwa pale, sherehe kubwa. Anauliza kuna nini? Mmoja na mjakazi mmoja anamwambia yule ndugu yako aliyekuwa amechukua mali kaondoka, amerudi. Baba yako amempokea, amemchinjia kondoo, kamfanyia sherehe. Jamaa akaanza kulia. Baba anashangaa, mbona jamaa arudi? Anatoka nje, mwanangu, shida ni nini? Baba, mimi kila siku nipo hapa nyumbani, nitawaza watoto, nawahudumia, naenda shambani, hujawahi kunipa hata mwana kondoo. Lakini mwanao huyo ambaye ameiba sehemu ya mali, amekula, amerudi leo namchinjia kondoo baba. Baba ananiambia mwanangu, sikia baba anapomjibu. Wewe uko hapa siku zote, lakini mwenzako alikuwa hayupo, ni kama alikuwa amekufa, sasa hivi kaonekana. Wewe hapa upo na yote imani ni ya kwako, hujawahi kuomba tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Cheki tu kwenye maisha, kuna vitu kiangalia unajikuta kabisa, ila mimi hapa. Na ukishaona akili zako hazitoshi, usiwe msiri hadi kwa Mungu. Unafanya maombi, Mungu naomba unipe akili. Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Maana kuna watu wasiri mpaka unamficha hadi Mungu. Unamwambia Mungu, mimi nakujiona kama hazitoshi hivi, naomba uziongeze. Mungu anakuongeza. Haleluya. Maana umeanza, umetumia uwezo wako ule, akili zako umezitumia, unakuta kama bado kama ndogo ziko chache zimepungua. Unaanza maombi. Mimi nilipogundua hivi najiwekea hadi mkono hivi, kwa jina la Yesu, Mungu naomba akili. Na zile zilizopo nazinyunyizia damu ya Yesu zifanye kazi vizuri. Maana najua maisha yangu hayawezi kubadilika mpaka hapa pachanganya. Haleluya. Mimi nakwambia hata kimakabila tumetofautiana. Kuna baadhi ya makabila akili zao very closely. Ndio maana ukiangalia kuna makabila ambayo unakuta maskini. Kuna makabila mengine ukicheki wanafanikiwa sana. Huwezi kuniambia wanafanana na akili hata siku moja. Kuna makabila mengine biashara wako hapa, si nini wako hapa, ila wengine kuwana tu kulogana, ndio hivyo ndio mambo yao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani utakuta hapo kijijini hivi, hicho kijiji hawataki mgeni. Wanataka wote wawe sawa tu, nyumba za nyasi za nyasi. Ukifia toto pale uchome tu. Wanakuloga. Ukienda mgeni pale hawapendi ufanikiwe, wanataka wote mfanane. Huwezi kuniambia wanafanana akili hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo unaona Mungu alivyotuumba, Mungu hakukosea, akatupatia uwezo kabisa. Ila kuna viajali ajali duniani, sababu zipo nyingi, tutaziangalia mojawapo. Unajikuta baadaye akili hizo zinapungua, na mojawapo dhambi ya uzinzi inasababisha akili zinapungua, madhara mojawapo. Mnanielewa watu wa Mungu?
Amina.
Biblia inasema mtu azini na mwanamke hana akili kabisa.